Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Bettina Chitema Chibago, ni afisa maendeleo wa kwaya ya El-Shaddai ambayo iko hapa Chaduru, Dodoma. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya ndugu zetu kwaya ya TACC kutoka kule Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa sababu aliwasafirisha salama. Ni safari ndefu, njiani kuna changamoto nyingi. Kwa kweli wamefanyika baraka kubwa sana, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Baba Askofu Chakupewa ambaye ameweza kuwaruhusu kwaya ya TACC kuja Dodoma kwa ajili ya kufanya uinjilisti, lakini pia ametengeneza daraja kati yetu sisi na kwaya ya TACC. Kwa hiyo tumekuwa marafiki na tumekuwa na muda mzuri sana wakati wa mapumziko, tumezungumza mambo mengi, tumejengana sisi kama makundi, tumeweza kushirikishana changamoto lakini na mafanikio ambayo kila kwaya inaipitia. Kwa hiyo umekuwa ni wakati mzuri sana wa kujifunza. Hakika kila mmoja amenufaika kutoka kwa mwenzie, na ambacho tunakiamini ni kwamba huu ushirikiano utadumu na tutaendelea kumtukuza Mungu kwa pamoja. Sisi tumepata marafiki kutoka Tabora, walikuwa ni marafiki zetu, lakini sasa tumeunganisha undugu na uhusiano unazidi kuimarika. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana, lakini pia kumtumikia Mungu kwa pamoja kwa kushirikishana vipawa mbalimbali ambavyo wao wamepewa, lakini na sisi pia tumepewa.
Nisikie wewe mwanadamu, wewe nikusaidie. Nisikie wewe mwanadamu, wewe nikusaidie. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, tufungulie macho ya rohoni. Tena, tena usituache, tupotee, tuangamie. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, tufungulie macho ya rohoni. Tena, tena usituache, tupotee, tuangamie. Tunajua tukiwa na wewe Bwana Yesu, neno lako halitapita bure, pita bure. Tunajua tukiwa na wewe Bwana Yesu, shetani hawezi kutuangamiza, kutuangamiza. Tunajua tukiwa na wewe Bwana Yesu, neno lako halitapita bure, pita
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Enoch Jobu. Safari ilikuwa nzuri, tumepokelewa vizuri, watu wa Dodoma ni wakarimu, na mimi pia ni Mgogo vile vile. Nimefurahi kuwaona watu wangu wa Dodoma, kiukweli ni wakarimu sana sana. Tumejifunza ushirikiano, tumejifunza kuimba live, tuna develop. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo safari ni nzuri, ni nzuri sana mpaka sasa tumefikia hitimisho. Tunaporudi Tabora, Mungu atutangulie na safari yetu, lakini tumetoa huduma nzuri, watu wa Dodoma wako vizuri sana sana.
Yesu alipokuwa akifundisha,
Ufalme wa Mungu wetu,
alifundisha vema, wengi hawakuelewa.
Walimkimbia, walirudi nyuma.
Yesu alipokuwa akifundisha,
Ufalme wa Mungu wetu,
alifundisha vema, wengi hawakuelewa.
Walimkimbia, walirudi nyuma. Walimkimbia,
Walimwacha,
walimuacha,
walirudi nyuma. Huyu Yesu
nyuma,
pate
wasimpate.
walimkimbia,
Walirudi
oh, walimwacha,
walimuacha,
walirudi nyuma.
walirudi
Huyu Yesu
nyuma,
pate.
wasimpate. Wale thenashara akawaambia, je, na nyinyi mwataka kuondoka? Simoni Petro akajibu akasema, la, ali twende Bwana, ali twende Bwana, ali twende Bwana, ali kwako kuna maneno ya uzima ule wa milele, tuende kwa nani? Nasi tumesadiki na tumejua ya kuwa wewe ni mtakatifu wa Mungu. Mtakatifu una uzima, wewe mwanzo na mwisho. Wa, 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 wa.
Yesu ni chakula cha uzima, Yesu ndiye maji ya uzima wa milele. Wewe usimkimbie Yesu, wala usimuache pekee. Yesu ndiye maji ya uzima wa milele. Yesu ndiye neno la uzima, Yesu ni chakula cha uzima, Yesu ndiye maji ya uzima wa milele. Wewe usimkimbie Yesu, wala usimuache pekee. Yesu ndiye maji ya uzima wa milele. Katika majaribu nitamkimbilia Yesu, katika shida zote Yesu ndiye kimbilio. Ona huzuni, Yesu ndiye faraja yangu. Ona furaha, nitamtukuza yeye. Niende kwa nani? Niende kwa nani? Niende kwa nani? Yesu atosha. Niende kwa nani? Niende kwa nani? Niende kwa nani? Yesu atosha. Niende kwa nani? Niende kwa nani? Niende kwa nani? Yesu atosha.
Naitwa Lydia Mika, ni mwanakwaya wa El-Shaddai. Pia nipo kwenye kamati ya mipango na uchumi ya El-Shaddai Kwaya. Nimefurahishwa sana na ndugu zetu kutoka Tabora. Tunawapa kwanza pole na safari. Wamesafiri safari ndefu, wamefika kwa ajili ya huduma ya Mungu. Tunaomba moyo huu wa unyenyekevu na upendo uendelee kuwa nao na waendelee kujitoa na kumtumikia Mungu mahali popote. Pia tumefurahishwa na uchangamfu wao, ujio wao, pia tumejifunza mambo mengi. Kwaya kama kwaya, sisi tumechukua vitu vingi kwa kweli. Tunamshukuru Mungu, hata neno la baba mchungaji limetuimarisha, tumejua namna ya kuwa na nuru. Sisi ni mwanga katika ulimwengu huu, tunatakiwa tuwe na matendo mazuri ambayo yanatuashiria sisi kama Wakristo na sisi kama watu wa Mungu tuendelee kuonekana hata katikati ya mataifa wengine, watuone kwamba tunapomtumikia Mungu tujitofautishe na wao, tuyatende yale yanayompendeza Mungu. Pia tumejifunza wenzetu wana vitu vingi ambavyo tutavifanyia kazi, na wao pia kama kuna vingine ambavyo wamevichukua kwetu pia watakuwa watavichukua na kuvifanyia kazi. Tumefurahishwa sana na tunawapenda tena. Kwa wakati mwingine tutakapokuwa tumewaalika, tunaomba wasisite kuja kututembelea, lakini tunaomba pia udugu na umoja na ushirikiano na upendo viendelee kuwepo na visikome katikati ya mambo ya kanisa, kijamii. Kama kuna fursa tunashirikiana kwa sababu sisi ni ndugu, tupo katika hekalu la Bwana pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Safari ni safari. Iwe angani, iwe nchi kavu,
Utapokelewa na nani wewe ukiwa na hiyo mizigo? Nani atakaye kulaki wewe umechafuka una? Utapokelewa na nani wewe ukiwa na hiyo mizigo? Nani atakaye kulaki wewe umechafuka una?
Karibuni sana hapa, sisi tunakaa Kikuyu huko upande wa magharibi ya mji huu wa Dodoma, lakini tunafurahi kwamba na ninyi mnaweka mahusiano pamoja na makanisa mengine ya hapa Central Tanganyika. Mahusiano ni mazuri sana, yanajenga umoja na ushirikiano na yanakuza vipawa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba vipawa vyenu vya kuimba hata kuhubiri vitaendelea kukua na kupanuka kwa sababu ya kuhusiana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba mnaporudi mtusalimie huko, tuendelee kukumbukana na tutaonana tena siku nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Tunaamini ujumbe huo tutaufikisha kwa Baba Askofu ambaye ndiye aliyetupa idhini ya kuweza kufika huku, Elias Chakupewa Dokta. Lakini pia ujumbe huu ni kwa kanisa kwa ujumla, tutaufikisha na kujua kwamba tumekutana, tumeshirikiana gawaje kwa hatua hizi za mwisho, lakini tunaamini ni baraka pia. Tunaamini mmetukumbuka, basi na sisi tunamshukuru sana Mungu. Asante sana, tuwatakie kila laheri, tuwatakie huduma njema na maisha mema kwa kadri mnavyoshirikiana na watu wa huku. Tunajua pia mnatuwakilisha vema watu wa Tabora. Mungu awabariki sana, tuwatakie kila laheri Baba Askofu Francis Ntiruka. Asante sana. Mimi asante na mama, tunawatakia kila laheri. Basi asante, tuanze kufanya maandalizi ya kuweza kuondoka.